Neno la Bwana katika kitabu cha Ayubu ama Yobu, kitabu kizuri, na neno linatufunza leo kuhusu utumishi unaofaa kwa Bwana. Utumishi unaofaa kwa Bwana. And there are only 2 points, imagine. And so Yobu kifungu cha kwanza mstari wa kwanza, maandiko yasema hivi: palikuwa na mtu mmoja nchini Usi aitwaye Yobu. Mtu huyo alikuwa mwema na mnyofu, mtu mcha Mungu na mwenye kuepukana na uovu. Alikuwa na watoto 7 wa kiume na 3 wa kike. Alikuwa na kondoo 7,000, ngamia 3,000, jozi 500 za ng'ombe na punda majike 500 na watumishi wengi sana. Yeye alikuwa mashuhuri kuliko wote huko mashariki. Mara kwa mara wanawe Yobu walifanya karamu nyumbani kwa kila mmoja wao kwa zamu. Waliwaalika dada zao kula na kunywa pamoja nao. Kila baada ya karamu, Yobu aliwaita wanawe ili awatakase. Aliamka asubuhi na mapema baada ya karamu, akatoa tambiko za kuteketezwa kwa ajili ya kila mmoja wao, kwani aliwaza, huenda wanangu wametenda dhambi na kumtukana Mungu mioyoni mwao. Are we together? Verse 6. Basi ikatukia siku moja malaika wa Mungu walikwenda kukutana mbele ya Mwenyezi Mungu, naye Shaitani akajitokeza pia pamoja nao. Sema shindwa, sema shindwa. Mwenyezi Mungu akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Naye Shetani akamjibu Mwenyezi Mungu, nimetoka kutembea tembea na kuzunguka duniani. Mwenyezi Mungu akamwambia Shetani, bila shaka umemtambua mtumishi wangu Yobu. Duniani kote hamna mwingine aliye kama yeye. Yeye ni mtu mnyofu, mcha Mungu na mwenye kujiepusha na uovu. Shetani akamjibu Mwenyezi Mungu, je, Ayubu anamcha Mwenyezi Mungu bure? Je, si dhahiri kwamba wewe unamlinda pande zote pamoja na jamaa yake na kila kitu alichonacho? Wewe umembariki na mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini sasa hebu nyosha tu mkono wako uiguse mali yake, kama hutaona akikutukana waziwazi. Mwenyezi Mungu akamwambia Shetani, haya, waweza kufanya chochote uwezacho juu ya mali yake, ila tu yeye mwenyewe usimguse. Basi Shetani akaondoka mbele ya Mwenyezi Mungu. Kuanzia mstari wa 13 kuelekea kule karibu na mwisho, tunaona masaibu anayopitia Yobu. Maana watoto wakafa, mifugo wakaangamizwa, wote wakaharibiwa na maadui. Na alipopokea hiyo report, this is what the Bible says, verse 20. Kisha Yobu akasimama, akararua mavazi yake, akanyoa nywele yake, akajitupa chini na kumwabudu Mungu. Akasema, uchi nilikuja duniani, uchi nitaondoka duniani. Mwenyezi Mungu amenipa, Mwenyezi Mungu amechukua, litukuzwe jina lake Mwenyezi Mungu. Sema amen. Katika mambo haya yote Ayubu hakutenda dhambi wala hakumfikiria Mungu kuwa ana makosa. Na Bwana na alibariki neno lake. Ndugu zanguni, kuna aina ya watoaji. Kuna aina ya watoaji. Una mkono? Ebu ninulie mkono tu mmoja. Mkono kati ya mikono yako. Haleluya. Mkono wako uko na vidole vitano, huu mwingine uko na vidole vitano ambavyo vilipasuliwa na Mungu. Wakamba wanasema aliyepasua hiyo mikono anaitwa Ngai Mwatu Wangi. Maana vile aliatoa ni ajabu sana. Kwa hivyo kuna wale wanajua umuhimu wa mikono hii, na ukawapa shamba walime kama hakuna kitu kingine cha kupalilia. Kuna wale ambao mtawaona wakifanya mambo tofauti. Ya kwanza, kuna wale ambao watachukua vile vidole vyao viliatuliwa Na waanze kutupa kule mchanga, ni kama wanafanya ishara ya kulima. Hiyo ni uchungu, na watakaa hapo tu. Kuna wale ambao wako na akili na watatengeneza kifaa ili ikuwe extension ya mkono wake, iwe ni jembe, iwe ni panga, walime na hiyo mpaka wamalize shamba watakapoweza. Lakini kuna wale wameongezea bidii zaidi ya kuwa wana kifaa, wako na mashine inaitwa plow. Kwa hivyo wamechukua wale ng'ombe na wanasukuma, wanachapa wale ng'ombe kom kom kom, wakilima ile shamba. Na mwisho kuna wale ambao zaidi ya kifaa wako na mashine inaitwa trakta, na kuambia ni kulima tu, kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, kugeuza meno, kuweka ingine ya kupiga dawa, nyingine ya kuvuna, na wanaleta nyumbani. Hao wote tuwape shamba yenye rutuba. Hao wote tuwape shamba yenye rutuba. Wanaolimalima na vidole vyao ndio wataweza, maana shamba yenye rutuba ni nyororo, ni nyepesi, hawataumiaumia, lakini nguvu yao itakuwa kidogo. Kuna wale ambao wametumia kifaa kama jembe ama upanga, watafika pahali, lakini bado nguvu yao, ingawa ni zaidi ya wale wanatumia vidole, itakuwa zaidi, lakini hawatalingana na wale ambao wanatumia ile plow, wanatumia wale ng'ombe wakichimba ule mchanga ili waweze kupata rutuba, waweze kupata nafasi nzuri ya kupanda mbegu zao. Na kisha wale ambao watakuwa afadhali kabisa ni wale ambao wanatumia trakta. Tulikuwa kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Kiwo Anderson Mulonje. Huyo mtu alikuwa na wiombe. Tell your neighbor wiombe. Wale ambao hawajui wiombe ni wiombes. Tell your neighbor wiombes. Angependa kulima, amechukua shamba amekodisha karibu eka fulani. Na vile alifanya, badala ya kutafuta ng'ombe, alifungia plow kwa gari yake. Vijana wakashika nyuma, akaingia kwa gari na akaendesha. Hiyo siku walilima. Yeye anafurahi kwa gari, akisukuma gari iende. Vijana walichoka, I tell you. Kwa hivyo kuna watu tofauti katika shamba ya Bwana iliyo na baraka. Guarantee, ukiingia kwa hiyo shamba hautakataa kuvuna, lakini kulingana na uwezo wako. Ukitumia hivi vidole, ukitumia kifaa cha kulimia, ukitumia ile plow inatumiwa ya wanyama, ama utumie trakta, mavuno yatakuwa tofauti. Na usidanganyike, wale ambao wanatumia trakta sio wale ambao ni matajiri, ati ni lazima wawe matajiri. Huenda kuwa ni wale ambao wamejitoa kwa nguvu zao zote, kama ule mwanamke alikuja na shilingi 2 kwa sadaka, akaleta pale mbele ya Yesu Kristo. Watu wote wakaleta vinono, wakaleta vizuri, lakini akaleta viwili, shilingi 2 alizokuwa nazo. Yesu akasema huyu ametoa zaidi ya wote. Hao ni wale ambao wanatumia trakta. Praise the Lord. Kuna wengi matajiri wanatumia tu vidole vyao, na nakwambia ingawa wanalima, nguvu yao ni kidogo. Where are you today? Job is one person who was not only wealthy, lakini katika kumtumikia Bwana anatumia trakta bila mchezo. Anatumia trakta bila mchezo. How do we know Job was generous in his work? Well, Mungu anamtetea, anamnenea sifa. Hicho kifungu cha kwanza, the Bible says this. Verse 7. Mwenyezi Mungu akamuuliza Shetani, shindwa, shindwa, shindwa. Tell your neighbor, shindwa. Nikisema Shetani, sema tu shindwa. Are we together? Mwenyezi Mungu akamuuliza Shetani, shindwa. Umetoka wapi wewe? Naye Shetani sema shindwa. Akamjibu Mwenyezi Mungu, nimetoka kutembea tembea na kuzunguka zunguka duniani. Mwenyezi Mungu akamwambia Shetani, sema shindwa. Bila shaka umemtambua mtumishi wangu Yobu. Duniani kote hamna mwingine aliye kama yeye. Yeye ni mtu mnyofu, mcha Mungu, na mwenye kujiepusha na uovu. Wote ambao wamepokea sifa kama hizi katika Biblia, Iwe ni Daudi, iwe ni Jehoshaphat, iwe ni Abeli, wote walikuwa watu wanamtolea Mungu. Praise the Lord. You cannot serve the Lord and claim, you cannot claim to serve the Lord and not give. Na wote walipokea hizo sifa, wanajulikana kuwa walikuwa wakarimu kwa kumtumikia Mungu. Lakini pia kuna namna nyingine ya kujua huyu mtu alikuwa na bidii katika kumtumikia Mungu. Jambo lipi? Jambo hili. Katika kitabu hiki hautaona pahali pa maandiko ya makuhani. Hautaona. Tafuta, hata Walawi hawajaandikwa. Hata hekalu halijasemwa hapa kitabu hiki chote. Tena zaidi ya hayo, hata labda hema la Bwana, pahali pa sadaka ya kuteketezwa, isipokuwa akiwatolea watoto wake, hakuna pahali mwafaka umetajwa ambapo mtu wa Mungu alienda akamtolea sadaka. Why? Why the silence? Why the silence? I will answer you with a question. Hebu niambie, Yesu Kristo alitoa fungu? Ukiangalia Matthew, Mark, Luke, John, nowhere. Paulo alitoa fungu? Hebu niambie, Musa yeye mwenyewe ambaye aliidhinisha kazi ya fungu, kuna pale tunamwona akitoa fungu? Joshua tunamwona kweli? Hata Daudi mwenyewe, hata Solomon, hakuna pahali. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii, zamani hizo vitabu vya kuandikia havikuwa, kalamu za kuandika hazikuwa, wino wa kuandikia haukuwa, hata ujuzi wa kuandika haukujulikana kwa watu wengi. Kwa hivyo ulipokuja wakati wa kunakili vitu kama hivi, hawangenakili vitu ambavyo vilikuwa obvious, kila mtu hufanya. Hivyo ningesema ndio Yesu Kristo alitoa fungu. Ni sawa na ile swali la ile miaka ya Yesu Kristo kutoka 12 mpaka 30 alikuwa wapi? Mbona hatuna habari yake? Kwa sababu maisha yake yalikuwa ya kawaida. Mbona tuyarejelee na vitabu vya kuandika hakuna? Kalamu za kuandika hazipo. Wino ni wa thamani zaidi na sio wengi ambao wana ujuzi wa kuandika. So it's an argument based on silence. If Yesu Kristo hangekuwa anatoa fungu ama anamtolea Mungu sadaka pale katika hekalu, Wayahudi wangetambua na ingesemekana katika vitabu hivi Yesu Kristo hakuwa akimtolea Bwana. But because it was expected and everybody did it, hatuambiwi habari hiyo. Ndio maana ninasema I believe the man of God went to the temple na akamtolea Bwana sadaka zake. Lakini jambo hili la mwisho ndio tulitilie maanani. Ukiona kalamu ikiwe nadra, ukiona vitabu vimekuwa nadra, ukiona wino umekuwa nadra, na ni watu wachache pekee wanaweza kuandika, na wanaandika kuhusu Yobu eti kuwa alikuwa anawatolea wanawake sadaka ya kuteketezwa. Ni kusema eti kuwa jambo hili nadra lilionekana ni vizuri liandikwe ili lionyeshe ukarimu wake. A good example is this. Mtu akakwambia nimetembea duniani mzima hata mpaka nimeenda Greenland. Hata mpaka nimeenda Greenland. Wewe utawaza nini? Utajua alikuwa Uganda, ndio maana hakusema. Wengi wamefika Uganda. Utajua alienda Tanzania, lakini hakusema, maana wengi wameenda Tanzania. Ametumia Greenland maana ni wachache sana wameenda huko. Ndio amepasema. Wewe niambie kwa onyesho la mkono, ni wangapi unawajua wameenda Greenland? Hakuna. Na kusema ameenda Greenland sio kusema kwingine hajaenda. Kwa mfano mwingine, mtu aseme nimekula vyakula vya ajabu, hata nimekula octopus. Do you know octopus wewe? Ni kitu kiko na mikono karibu 8. Kinatembea kwa maji, kitu cha ajabu ajabu. Ukiona amesema amekula octopus, jua kideri alikula kitambo. Chapati akazoea.
Ugali tena ya tutu. Lakini kile ambacho ninajua, very few people have eaten here. Ndio amekula ili kuonyesha hilo jambo nadra ndilo alilifanya. Ndio maana aliyenakili kitabu hiki ameongelea jambo ambalo ni nadra sana, kusema mengine yote aliyafanya, lakini hili lake ni la ajabu. By the way, na tazama vile alivyofanya kwa bidii. Tunaambiwa kila raundi ya sherehe akawaita wote, akawatolea sadaka kila mmoja wao mbele ya Bwana. But listen, nowhere in the Bible are we required kuwatolea watoto wetu kafara. Nowhere. Hakuna command in the Bible isipokuwa pale kwa child dedication. Lakini hawa anawaombea watu wazima, kila mmoja wao. Nowhere in the Bible. And so if the man of God would do what the Bible does not command and do it generously, can you imagine how he served the Lord in other places? Wanasema nadra kama maziwa ya kuku. Nauliza, kuku anatoa maziwa ama ni mayai? Si ni mayai? Lakini wanasema nadra kama maziwa ya kuku, maana katika hali ya dunia anything is possible. We have never seen it, lakini kwa sababu ni nadra kama maziwa ya kuku. Mwingine anasema nadra kama mayai ya ng'ombe. Come on. How? It is possible in the realm of possibilities, which is why it is rare. Lakini kawaida ya ng'ombe ni kutoa maziwa. Praise the Lord. So I am convinced he was a man that was generous to the Lord, based on those facts. Having established that, jambo la pili na la mwisho ni hili. Praise the Lord. Hallelujah. Sema amen. Mbona unaomboza? Ask your neighbor, mbona unaomboza? Praise the Lord. Tukaita mtu hapa harambee. Mtu fulani tu akuja hapa harambee na tuachilie 200,000 harambee, ama labda amejileta. Na ni mtu anampenda Mungu, amekuja hapa akatufurahisha, tukaongea, akatuambia mengi na akatupatia 200,000. Swali tunafaa kuuliza, kweli kanisani kwake kama hapa ametoa 200,000 bila kuitwa, kanisani amefanya kazi aje? Si ndio lakini? Si ndio lakini? Si kama yale mazoea tukiwaona watu na wake zao alafu wanaitana my dear, my dear, my dear. Yaani kati kati ya watu, kendo wakwa, kendo wakwa. In among people unafaa kuulizana kama walitana hapa kendo wako, huko nyumbani wanakaa aje seriously? Wanakaa aje seriously? Hao ni maisha matamu. Are we together? Kama unaitwa my sweetie, sema amen. Poverty, poverty, poverty. Aume, no weza kuitwa my dear. Wanaume kama unaitwa my dear, sema amen. Tunafaa kusema nadra kama my dear kwa mwanaume. Basi hiyo nadra ndio twaiona hapa katika taarifa ya Lot, ya Ayubu. Praise the Lord. Akina mama ni wangapi wanaitwa my beloved? Sema amen. Oh, inafaa kusema nadra kama my beloved kwa wanawake. And yet the impossible happened in Job's life. Na kama alifanya hivyo, na je, kwa mambo yale mengine alikuwa mzuri aje kwa Bwana? Amazing. Praise the Lord. Sema amen. Wewe unamtolea Mungu kwa vidole vile vyako, unalima katika shamba, natambua shamba hili lina rutuba kama nitakavyoonyesha saa hii. Unalima kwa vidole ama kwa kifaa ama kwa plau ama unalima kwa tingatinga, tractor, kama mtu wa Mungu. You see, one of the advantages, manufaa ya kulima na tractor, maana umejitoa yako yote, umejitoa kwa moyo, kwa akili, kwa nguvu, kwa nafsi yako. Umuhimu ni hivi, you will be able to know God's will for you. Let me tell you that.
When you serve the Lord faithfully, generously, you will be able to know what is God's will for you. Ukamanya, I guarantee you. Ukamanya, I guarantee you. Watu wengi watatoka wakimbie, wakatafute nabii awafunulie mapenzi ya Bwana kwa ajili ya maisha yao, akawanenee sijui unabii ili wajue Mungu anawatakia nini. But let me tell you, the easiest way to know what is God's will for your life is give generously, give faithfully to Him, and you will know what is His will. And let me convince you it is true. Praise the Lord. So, after establishing kuwa huyu ni mtu anatumika kwa Bwana kwa bidii, we know the story. Shetani wakapatana na Mungu, wakasemezana, akapatiwa nafasi na akaenda akaviharibu vitu vyote. And the Bible says, serve the Lord with all of your strength. Mifugo, watoto, mashamba, manyumba, that is your strength. The devil went and destroyed all of his strength. All of it. And yet, look at his response. Kisha Yobu akasimama, akararua mavazi yake, akanyoa nywele zake, akajitupa chini na kumwabudu Mungu. Akasema, sikia, uchi nilikuja duniani, uchi nitaondoka duniani. Mwenyezi Mungu amenipa, Mwenyezi Mungu amechukua, litukuzwe jina lake Mwenyezi Mungu. Wengi watafanya hivi opposite. Katika mambo haya yote Yobu hakutenda dhambi wala hakumfikiria Mungu kuwa anakosa. This is the response of most people who give. When everything is destroyed in their life, wanashikwa na doubt, wanashikwa na worry, wanashikwa na confusion, na sasa wanaanza wakikimbia huku na kule wakishangaa what is happening in their life. That is their response. Hata watakopa pesa wakatafute unabii, watatembea mpaka kule kunaitwa Mombasa, waende kwa neno, waingie kwa Ezekieli wakitafuta unabii ya maisha yao because they are in doubt. But the man of God, kumbuka, when he gave to God faithfully, even the devil says it, Mungu alimzingira kwa ukuta wa moto. And when he saw those blessings, he knew what was the will of God for his life. Lakini ile siku ziliondolewa zote, alijua Mungu niliyemtumikia kwa nguvu yangu, si shetani, ni yeye Mungu ameyakubali haya yatendeke. Amazing. Have you ever thought about that? Alijua the way I serve the Lord, unless the Lord had permitted this, nothing would have done it. Which is why he praised him. Amazing. Hatumuoni akitafuta akaombewe, anatoa nguo zake, ananyoa nywele yake, maana amejua jambo lililompata ni la maombolezo. Kisha anaomba akisema, Mungu alitoa, Mungu ametoa, jina lake na litukuzwe. Let me guarantee you, wachawi walikuwako wakati huo kama wakati huu. Majini yalikuwako wakati huo kama wakati huu. Palikuwa na vikundi vya siri kama Illuminati wakati huo kama wakati huu. Shetani ni yule yule, hajageuka. But because he knew he gave the Lord, unless the Lord had permitted, hakumpa sifa mtu mwingine. Which is the deal, which is opposite to many of us. Hey. Tutamkemea shetani. Nimeambiwa watu wakikutaja kama wako mbali na hujawasikia, utajua wamekutaja maana umejuma ulimi. Sasa mtu anajuma ulimi, ni nani ananiongelea na kunisema sema?
I think the devil has been biting his tongue for a very long time. We are giving the devil more power than he deserves. The devil does not equal the opposite of God. Aliuliza mke wake, chapter 2 verse 10. Yobu akamjibu mkewe, wewe unaongea kama mmoja wa wale wanawake wapumbavu. Tukipokea mema kutoka kwa Mungu, kwa nini tukatae kupokea pia mabaya kutoka kwake? Na katika mambo hayo yote, Yobu hakutamka neno lolote la kumkosea Mungu. If you give to the Lord and your ways open, you know definitely this is the will of God for my life. For now. And while you still give him, and some doors are locked, because you know that you have been serving him faithfully, you are not afraid. Because surely it is the will of God. And let me ask you, who can resist? Ni nani anaweza kupinga mpango wa Mungu? No one. So when you give faithfully, you can rest and say, Mungu afanye atakavyo. That is how you know God's will. Should I continue in this job? Give faithfully. If God does not want you there, he will remove you. And the day of your removal, you won't beg. Hauta beg. Hautaomba, si munirudishe, si munikumbuke. Wewe si nilikufanyia mema, si unilipe. No, you will know the time for this space is over. I need to move forward. Because you know, you are confident in how you have served God. The one way to remove confusion in your life is give faithfully. Na Mungu afanye kama Mungu katika maisha yako. You served him na ukawa healthy. You have served him, now you are unwell. Because you know how you served him, you can even afford kusema katika hali ya ugonjwa, jina la Bwana litukuzwe. Maana ni nani angepinga mpango wake? Unaomba kama Yesu Kristo alisema, Bwana, kikombe hiki nakiogopa, na kulingana na mimi Bwana kiondoe, lakini fanya utakavyo kama Mungu. Si aliyapitia yale moto? Si alifikia kufa? Na tuoni pahali akilalamika, maana he knew expressively this is the will of God for me. Do you want to know God's will for you? Let me tell you this. Give faithfully. As an aside, kando kidogo, kuna watu ambao wanamtolea Bwana wakiwa na matatizo katika maisha yao. Wacha hata nikutume. Umeishiwa, una matatizo, umefutwa kazi, unatafuta kazi, unaombaomba. Don't worry, wacha nikufunze jambo la ajabu la kufanya. Toa sadaka yako na uombe, waambie Mungu, matatizo haya na yaweka kwa pesa hizi, na nimeenda nikutolee wewe ili yanitoke yaende. And move in faith in God. Afanye kama Mungu, ili ule pastor atadharau sadaka yako ama mzee adharau sadaka yako na aitumie atakavyo, mabaya yako yampate yeye. Never worry about your offerings. If you give the Lord faithfully, never worry. Kuna mtu anaitwa Naaman. Ni Naaman. Naaman yule mtu yule jemedari wa Itas ya kao, Itas of kao of Syria. Alimwendea Elisha akamwambia, niponye, akaponywa. Akamwambia, shika hii sadaka. Akasema Elisha akasema, hata mimi sitaki, wewe rudi nazo. He was showing him that God is so generous even to Gentiles. Lakini Gehazi akamfuata nyuma akamwambia, ngoja hapo, ngoja kidogo. Nimetumwa kwako, kuna wageni wamekuja, nipatie kitu. Yule Naaman akampa tena, akamuongezea, akamuingizia, chukua zaidi ya hii. Na akachukua akaenda kuficha. Kumbe Elisha amefunuliwa na Roho.
Elisha akamwambia, wewe ndio umechukua, basi ukoma wa Naaman ni wako milele. Don't worry about people who abuse your offering. Wanajichukulia taabu zako, wanajichukulia matatizo yako, wanajichukulia laana zako. And as far as I'm here in AIC Kenya Israel, let me be honest with you, sijapata ushuhuda wa matumizi mabaya ya hizo pesa Mungu ameletewa. Hebu tuwapigie mikono wazee wetu, tuwapigie mikono. Awe, piga mikono naomba tafadhali. Hata iwe Yehova. Mimi kwa wakati huu nimekuwa hapa, mimi sijaona. If it has been before, I don't have any confession. Na kama it was before, wamelaaniwa hao. But as far as I'm concerned, labda kuna miscommunication between the elders and the church. But your money, since we came here with Patricia and found shame, has not been misappropriated. And it is not even your money, ni pesa ya Mungu. Ambia mwenzako ni ya Mungu wewe. Asifiwe Yesu Kristo. If you want to know God's will, even for your marriage, serve him faithfully. Yule mwanamke akitaka kuenda afanye nini? Utajiendeleza. Ukimtumikia na kumpenda Mungu. Utamwambia Mungu, si nilikupenda nikiwa na huyu mwanaume? Nikakutumikia, nikaimba na nikasifu. Hata nikakutolea na zaidi. Na ameondoka. Jina lako na litukuzwe katika jina la Yesu. If you want to know God's will for your marriage, you do all of these things, and your husband is at home, and your wife is at home, and your children are at home. Simama hapo useme, the Lord has given. Amen. Jina lake litukuzwe. This is why I can say you can trust the Lord. Because in chapter 42, are you there? Job 42 verse 10. Baada ya Yobu kuwaombea rafikize, Mwenyezi Mungu, hasa ni verse 10, akamrudishia Yobu hali yake ya kwanza. Akamlipa maradufu ya yote aliyokuwa nayo hapo awali. If you can trust the Lord to give and to take, continue trusting him to give back to you. Hata iwe Yehova. And I ask you, please, trust the Lord. Do away with doubt. Give faithfully. Give faithfully. Mbikite vaasa nĩ vinya waku ngelany'o, ndwĩte ngoonĩ yakwa kũthaitha Yesũ. Mbikĩte vaasa nĩ vinya waku ngelany'o, ndwĩte ngoonĩ yakwa kũthaitha Yesũ. Vena kĩtumi, vena kĩtumi, na vatena kĩtumi, ndwĩte, ndwĩte ngoonĩ yakwa kũthaitha Yesũ. Vena kĩtumi, vena kĩtumi, na vatengwa nĩndwĩte, ndwĩte ngoonĩ yakwa kũthaitha Yesũ. Kidogo. Huyu mtu wa Mungu anaitwa Ayubu. By the way, ni wa nyakati pamoja na Abraham na Melkizedeki. Na kati ya hawa watatu wanaume ambao wamesifiwa katika Biblia, ni Abrahamu pekee alipokea ufunuo wa Mungu. Ni kusema hawa watu Ayubu na Melkizedeki, ukweli ni huo, walikuwa wanaabudu miungu mingine. But the manner in which they served those gods, Mungu akasema that worship is only worthy of me. And no matter how much they served huko, Mungu hawamjui.
God appropriated their sacrifices for himself. Another good example ni Cornelius. Cornelius alikuwa unbeliever. He served the gods of Rome, but the manner in which he served them ni kama mtu huyu anaitwa Ayubu. Mpaka Mungu akasema, hii service haistahili hii miungu ya Roma, nimeitwaa kama yangu. In fact, the Bible says kazi yake, maombi yake yalikuwa yakafika mpaka mbinguni. There is a way you can serve the Lord hata kama uko kule nje. God takes it for himself because it comes from complete utter devotion ya maisha yako. Kuna mtu ambaye aliponywa mjakazi wake na Yesu Kristo. Wayahudi walienda kumtetea. He was a Roman centurion from the word century. Alikuwa na kiongozi wa askari 100. Wakaenda kumwambia, yule mtu yuko na mjakazi wake, yuko na mtumwa wake mgonjwa, tena anakaribia kufa, tafadhali mponye, maana amekuwa akitusaidia sisi katika hekalu letu, sisi katika sinagogi yetu, tena akatujengea. That man was probably giving because of his gods, lakini because of his generous, heartfelt mission and giving, it was appropriated as though he had served the Lord. Mjakazi wake akapona. Amazing. Hata iwe Yehova. Munenge Yehova. Munenge Yehova. Don't fear. Offer yourself and all that you have to him. Mnasikia? Lakini mnasikia? Nimwambia habari yangu vile mimi nilikuwa nakaa kwa plot miaka mingi, hata mpaka nikakuwa reverend nikipingwa na watu. Mimi nimenyamaza. Uliza Kituku jana kwa meeting ya DCC, hata sikuongea jambo. Sina story mob. Lakini nikiwa huko nikipingwa pingwa katika hili njia na lile njia, kuna siku nilisema hivi, Mungu, mimi nimekataa stress. Nikifutwa nifutwe katika jina la Yesu. Yaharibike yataharibika katika jina la Yesu. Kukivuka nikufe, siogopi. I will stand before you niseme nilikufa kwa sababu yako. And God is okay with that. Mungu ni nani? Si ni mimi huyu hapa? Bado tunaendelea. Si useme amen. Sema amen. Hebu trust the Lord with your service. Na mambo ya maapostolo na mabishop usiende mbali. Prophetess Patricia. Sema amen. Patricia prophetess, tusalimie, tupungie mkono, naomba tupungie nawe, simama prophetess, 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 oh yeah. Hebu tusalimie prophetess, prophetess, prophetess. Atakupa unabii kuja kwake katika jina la Yesu Kristo. Yeah. How are you? How are you? Apostle Shem. Apostle Shem, hebu simama bwana, tupungie mkono Apostle. Hebu tuone, pokea mkono wa Apostle. Yaani unakimbia Kenya yote ukitafuta Apostle na Shem ni huyu hapa. Come on. Bishop Musya. Sema amen. Sina wapungia mkono, mnaona mkono wangu. Nawapungia mkono, sema Bishop. Bishop. Come on. Sasa wanaposema sadaka yako inaongea, ninakubali ni ukweli. Pale ulipeleka sadaka yako nikasikika. Si huyo bishop aliomba ikasikika. Ni hilo toleo lako ulitoa, Mungu akapokea. So I go there. Please, wacha kudharau, kudhalilisha madhabahu haya. Wacha. The blessing of the Lord is here. Bring it to him. And know his will for your life. Sometimes God wants to remove you there. Akupeleke kwingine. Na wewe unahangaika, nimeandamwa, ninatafutwa, nimerogwa. And he wants to remove you from that situation. Know what is his will, what is his will for your life, and move on. Hata iwe Yehova. Ve na kĩtumi, tusimame wote. Na vate na kĩtumi, ndwĩte Ngoni yakwa kũthaitha Yesũ. Vena kĩtumi, vena kĩtumi, na vatena, vatena kĩtumi. Ndwĩte, ndwĩte ngoni yakwa kũthaitha. Vena kĩtumi, vena kĩtumi, na vatena kĩtumi. Ndwĩte, ndwĩte ngoni yakwa kũthaitha Yesũ. Ĩla neethĩana na iĩma nzĩanĩ syakwa, nũkĩlasya metho nzisye kĩĩma kĩtheu kya Ngai. Ĩla neethĩana na iĩma nzĩanĩ syakwa, nũkĩlasya metho nzisye kĩĩma kĩtheu kya Ngai. Na ngamũnenga kaũ wakwa, mũnene wa ita Yesũ. Akekita kaũ wakwa, akekita nũkwĩka Yesũ, nũkwĩka, nũkwĩka. Nũkwĩka Yesũ, nũkwĩka Yesũ. Satani atolokanĩtwe. Mungu, tunatubu mbele zako because of our doubting. Our doubting that comes from ũthũkũmi mwonzu. Mungu, umependa kutunenea mpango wako kwa ajili ya maisha yetu. Your good and pleasing and perfect purpose. Lakini kwa sababu we don't know your will, tukatawanyika, tukagawanyika tena na tukapotea. Lakini leo kuna njia ya kujua mapenzi yako kwa ajili ya maisha yetu. Maana ni wewe pekee una uwezo wa kutulinda kwa ukuta wa moto, ama ukauondoa, na kisha kwa wakati wako ukaurejesha. Na wale ambao wanakujua wanaweza kukutumaini, waseme Mungu ana uwezo wa kutoa na kuchukua. Anakuomba Mfalme, watu wako wachukue hatua ya imani, wakuamini kuwa wewe hujachelewa, na wapende kujua mpango wako ulivyo katika maisha yao. Jitwalie sifa, jitwalie utukufu. Watakaosikia Bwana wajitoe, waje wafanye kilimo katika shamba yako yenye rutuba, wakitumia tingatinga, wakitumia trakta kwa ajili ya kujionea baraka za ajabu, mavuno makuu. Waendelee kujua mapenzi yako na watulie katika hali yoyote watakayojipata, maana utulivu ndio ulitujia. Tusamehe Bwana mbio ambazo tumekimbia Kenya hii because of doubt, shauku and fear and anxiety ni za ajabu, tena mali tukaharibu, and yet imetosha kukutumikia na uaminifu pahali hapa.
Tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, jitwalie sifa na utukufu sasa na hata milele. Sema.